Mheshimiwa, tunaendelea na Wizara ya Maji na Umwagiliaji. Mheshimiwa Haji Hussein Mponda, mbunge wa Malinyi, swali lake litaulizwa kwa niaba na Mheshimiwa Omar Mgumba.
Vijiji vya Ngoeranga na Tanga katika miradi ya maji inayofadhiliwa na Benki ya Dunia Phase 2 World Bank Project vinapangiwa kufanya upembuzi yakinifu, usanifu na wa kina, uchimbaji wa visima na ujenzi wa miundombinu. Je, ni lini serikali itakamilisha utekelezaji wa miundombinu na usambazaji wa maji? Je, ni lini serikali itapeleka maji katika vijiji vilivyosahaulika? Swali hili litajibiwa na naibu waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji na Umwagiliaji naomba kujibu swali la Mheshimiwa Dr. Hussein Mponda, mbunge wa jimbo la Malinyi lenye sehemu A na B kwa pamoja kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, vijiji vya Ngoeranga na Tanga ni kati ya vijiji 10 ambavyo vilifanyiwa usanifu mwaka 2008 na mwaka 2010 vilichimbwa visima vitatu ili vitumike kwa ajili ya usambazaji maji ya bomba. Kati ya visima hivyo, visima viwili vilikosa maji kabisa na kitongoji kimoja cha Mkanga kilipata maji kidogo. Mheshimiwa Naibu Spika, mwaka 2015 wataalamu wa halmashauri ya wilaya kwa kushirikiana na Mheshimiwa mbunge walishauri vichimbwe visima virefu na kufungwa pampu za mkono kwa kila kitongoji ikiwa ni mbadala wa maji ya bomba. Ushauri huo ulizingatiwa na visima 13 vilichimbwa ambapo visima 8 vilipata maji. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali itakamilisha uwekaji wa miundombinu ya usambazaji wa maji ya bomba katika visima 8 vilivyopata maji kupitia awamu ya pili ya programu ya maendeleo ya sekta ya maji ambayo imeanza kutekelezwa mwezi Julai mwaka 2016. Aidha, vijiji vya Mtimbira, Majiji, Kiswago na Ihowanja havijasahaulika kwani serikali inaendelea kutekeleza miradi ya maji katika vijiji hivyo kupitia awamu ya pili ya programu ya maendeleo ya sekta ya maji. Halmashauri inaendelea kukamilisha taratibu za utekelezaji wa miradi katika vijiji hivyo ili wananchi waweze kunufaika na huduma ya maji.
Mheshimiwa Omar Mgumba, swali la nyongeza.
Nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Pamoja na majibu mazuri ya serikali kupitia Mheshimiwa Naibu Waziri, nina maswali mawili ya nyongeza. Kuna mradi mwingine, Mheshimiwa Naibu Spika, kuna mradi mwingine unaofadhiliwa na Benki ya Dunia katika mji mdogo wa Malinyi unaosuasua toka mwaka 2013. Kwa sasa mabomba ya usambazaji maji ya miradi huo yamekwama katika bandari ya Dar es Salaam TICTS kwa sababu ya tozo ya storage. Halmashauri tumeomba kuondolewa kwa tozo hiyo, lakini mpaka sasa hatujafanikiwa. Je, serikali inatusaidiaje katika ombi hilo ili kukamilisha mradi huu ili wananchi wapate maji safi na salama? Swali la pili, kwa kuwa matatizo ya maji yanayokabili wananchi wa Malinyi yanafanana na matatizo yanayotukabili wananchi wa Morogoro Kusini Mashariki, na kwa kuwa vijiji vya Mtego wa Simba na Newland vilikuwa ni vitongoji wakati wa mradi wa maji Fulwe Mikese unafanyiwa upembuzi yakinifu na usanifu wa kina mwaka 2006, na kwa kuwa mradi huo sasa unatekelezwa tangu mwaka 2016, lakini vitongoji hivi viwili vya Newland na Mtego wa Simba ni sasa ni vijiji kamili. Je, serikali inavisaidiaje vijiji hivi vya Mtego wa Simba na Newland kupata maji safi na salama ukizingatia vilikuwa ni sehemu ya mradi huo?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji na Umwagiliaji, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji na Umwagiliaji naomba kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa mbunge Omari Mgumba kama ifuatavyo. Kuhusu mradi wa Malinyi, kwa bahati nzuri nimeshatembelea kule na niliyakuta mabomba yapo na mkandarasi alikuwa anaendelea kufanya kazi. Sasa kama kuna mabomba ambayo yamesalia yako bandarini na yanaendelea kutengeneza kuongeza storage, kwangu hii ni taarifa mpya, lakini hili ni suala la kiutawala.
Tupate taarifa ni kwa nini mabomba hayo yamekwama. Tutasaidiana ili yaweze kutoka. Swali la pili ni kuhusu kupeleka maji Mtego wa Simba na Newland. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kujibu Mheshimiwa mbunge kwamba tunaendelea na awamu ya pili ya programu ya maendeleo ya sekta ya maji, na kama ulivyouliza wewe mwenyewe kwamba kuna mradi unaendelea, tutahakikisha kwamba mradi huu unakamilika ili na hayo maeneo mawili yaweze kupata maji, ama ya mabomba ama ya kwa kutumia visima, ili mradi wananchi hao wapate maji safi na salama.
Mheshimiwa Willy Qulwi Qambalo, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, mradi wa maji wa kijiji cha Getamok katika wilaya ya Karatu uliojengwa kwa zaidi ya gharama ya shilingi milioni 600 chini ya mpango programu ya kwanza ya WSDP hivi sasa haufanyi kazi kwa sababu ya kujengwa chini ya kiwango. Mabomba yaliyofungwa kwenye mradi huo yanapasuka kila kukicha na hata matenki yanavuja. Halmashauri ya wilaya imejaribu kurejesha huduma kwa kutumia vyanzo vyake, lakini imeshindikana kwa sababu ya fedha nyingi zinahitajika. Je, serikali itawasaidiaje wananchi wa kijiji hicho kupata huduma hiyo ya maji safi na salama, na pia wale waliofanya ujenzi huo chini ya kiwango serikali itawachukulia hatua gani?
Mheshimiwa Quulu, swali moja tu ndio litajibiwa hapo. Mheshimiwa Naibu Waziri, jibu swali moja kati ya hayo kwa kifupi.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji na Umwagiliaji naomba kujibu swali moja la Mheshimiwa mbunge wa Karatu Mheshimiwa Qambalo kama ifuatavyo. Iko miradi mingi katika nchi yetu ambayo imepata shida hiyo kwamba kiwango cha utendaji kilikuwa chini, aidha mabomba yaliyonunuliwa hayakuwa yamenunuliwa katika viwango vinavyotakiwa. Ni kwamba kwa sasa tunatakiwa kureview ili tuweze sasa kununua mabomba ambayo ni bora, sambamba na kuchukulia hatua wale ambao wamehusika kutufikisha hapo tulipo. Tutumie sheria tunazo, taratibu tunazo, tumie halmashauri, na kama utaona kwamba mambo hayaendi, naomba tuwasiliane kupitia kwenye programu ya maendeleo ya sekta ya maji, Wizara ya Maji na Umwagiliaji tutaingilia.
Mheshimiwa Mangungu, swali la nyongeza.
Nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika, ningependa kumuuliza Mheshimiwa Naibu Waziri, miradi hii ya World Bank katika jimbo langu la Mbagala ilikuwepo Kijichi, Kiwika, Kizinga, Bugdadi, mmechimba visima, maji yamepatikana, lakini miundombinu mpaka sasa hivi hamjasambaza. Wananchi bado wana kero kubwa, na je, ni lini serikali sasa itasambaza ile miundombinu ili wananchi waweze kupata maji?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji na Umwagiliaji, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji na Umwagiliaji naomba kujibu swali moja la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Kwanza, ni hatua nzuri na ndio tunavyokwenda. Tunachimba, tunapata maji, tunafanya testi, tunaona kwamba maji haya yanafaa kwa matumizi ya binadamu. Baada ya hapo tunaweka bajeti kwa ajili ya kuweka sasa miundombinu ya kusambaza na kuhifadhi maji ikiwemo na kujenga matenki. Na kwenye bajeti ya mwaka wa fedha 17/18 na juzi Mheshimiwa mbunge umepitisha bajeti, basi naomba kwa kutumia halmashauri yako uambie ile fedha, na fedha mnagawa wenyewe, mnapanga wenyewe, mhakikishe kwamba mnaweka sasa miundombinu ili wananchi waendelee kupata maji.